Na mtazamaji, mubashara kabisa tunakujia kutoka chumba cha habari chetu hapa South C jijini Nairobi. Ni saa 6:30 adhuhuri. Karibu kwenye habari tulizokuandalia ambazo ndio habari zinazidi kuchipuka kuanzia asubuhi ya leo, na tutakuwa tukikujuza mengi kadri siku inavyosonga, lakini mwanzo, karibu mtazamaji kwenye habari zetu za Kirk Adhuhuri. Jina langu ni Chris Sambu na taarifa kuu ambayo inaendelea kwa sasa ni kwamba hafla ya kumpumzisha Malkia Elizabeth wa Uingereza inaendelea kabla ya kupumzishwa kwenye makao ya kifalme ya Westminster huku Uingereza. Utaratibu wa kifalme tayari umekuwa ukiwekwa kuanzia mapema asubuhi, huku shirika la habari nchini humo BBC likipeperusha moja kwa moja shughuli nzima. Kulingana na ikulu ya kifalme ya Buckingham, hafla ya mazishi itaazimia kuadhimisha maisha aliyoishi malkia alivyokuwa hai. Hafla ya wafu Westminster Abbey itaongozwa na mkuu wa kanisa Mchungaji Daktari David Hoyle, anaye familia ya kifalme ikiwa tayari inahudhuria mazishi yake Malkia Elizabeth wa pili. Elizabeth aliaga dunia wiki jana baada ya miaka 70 kuongoza Uingereza, ambapo marais na viongozi wa serikali zaidi ya 200 wanahudhuria, ikiwemo Rais William Ruto ambaye anafanya ziara yake ya kwanza ugenini tangu kuapishwa juma lililopita. Mtazamaji, ni hafla ambayo sasa hivi ingali inaendelea kuhusiana na utaratibu mzima wa kifalme kumpumzisha Malkia Elizabeth wa pili. Tutakuwa tukiweza kupata picha hizo moja kwa moja ambazo ziko kwenye runinga yako kuhusiana na mazishi ama ile hafla ya kumzika na kumpumzisha Malkia Elizabeth wa pili. Hebu tupate sauti na picha za moja kwa moja kadri mambo yanavyoendelea huko nchini Uingereza. Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka nchini Uingereza ambapo hafla ya kifalme inaendelea kuweza kupumzisha Malkia Elizabeth wa pili ambaye aliaga dunia wiki jana baada ya miaka 70 akiongoza nchi ya Uingereza. Kumbuka kwamba Rais William Ruto anahudhuria hafla hiyo ya mazishi, kwani wakati aliweza kutawazwa kuwa Malkia Elizabeth wa pili alikuwa nchini Kenya. Hivyo basi hatua ya Rais William Ruto ikipania kuweza kujenga ule uhusiano wa Kenya na nchi ya Uingereza. Tutoke Uingereza turejee hapa nchini kidogo tu, ambapo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula sasa hivi anazidi kuongoza kongamano la mafunzo kwa wabunge waliochaguliwa na kuapishwa.
Kongamano hilo tayari linaendelea katika hoteli ya Safari Park hapa jijini Nairobi. Akizungumza awali kwenye kikao hicho, Spika Moses Wetangula aliwataka wabunge kuweza kutekeleza majukumu yao kikamilifu na kulingana na sheria pindi tu bunge litakapofanya kikao chake cha kwanza. Kikao cha leo kikipania kuwaelimisha wabunge wapya hususan kuhusu jinsi ya kuendesha shughuli za wabunge kama ilivyo desturi ya bunge la kitaifa.
Allow me to convey my heartfelt congratulations to the Honorable Moses Wetangula for his election on 8th of September as the Speaker of the National Assembly. I am particularly proud today as the Honorable Speaker of the National Assembly, who served in the judiciary as a district magistrate from October 1982 at the very beginning of his legal career. It is said that the very first job you hold after college is the most important, as it shapes the rest of your career and your life.
Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja ambazo zilikuwa zinakujia kutoka katika hoteli ya Safari Park ambapo kongamano la mafunzo ya bunge lingali linaendelea, ambapo yule spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ndiye anaongoza kikao hicho. Tutakuwa tukivuka moja kwa moja sasa kuweza kupata picha za moja kwa moja jinsi mambo yanaendelea pale, ni nani anayezungumza, maanake wapo wengi walioratibiwa kuweza kuzungumza ikiwemo mkuu wa benki ya hapa nchini ambaye ni Patrick Njoroge alitarajiwa pia kuzungumza pamoja na wizara ile ya hazina ya kitaifa. Hebu tupate picha za moja kwa moja tuweze kuona nani anayezungumza na nini haswa kinachoendelea hadi kufikia sasa.
He was earning as a magistrate could not meet his growing financial obligations. Honorable Speaker, I am saddened to report here that 40 years after you had to leave the judiciary to pursue better prospects elsewhere, the judiciary is still losing some of its finest employees who seek better pastures in other institutions because we are not able to offer them competitive terms due to our budgetary challenges. Now that you experienced the working and challenges of the judiciary at such a personal level, we hope we can rely on you, Honorable Speaker, and the National Assembly under your able leadership to help in our quest for better funding that will enable us attract and retain highly qualified Kenyans who will help us serve the people of Kenya. Let me also extend my congratulations to the Honorable Gladys Boss Shollei on her election as the Deputy Speaker of the National Assembly. I am proud of the Honorable Deputy Speaker of the National Assembly, who also worked with the National Council for Law Reporting when it was administered under the judiciary, and later as the Chief Registrar of the judiciary before moving to elective politics. There is no doubt that our experience as the judiciary's accounting officer and pass holder gave her unparalleled insights into our troubled budgetary position and other challenges which can be addressed by the legislature. I am glad that both leaders of the National Assembly have this history with the judiciary, and we hope we can capitalize on this relationship for the betterment of our respective institutions and the people of Kenya. Honorable Speaker, honorable members, ladies and gentlemen, turning to the subjects of this induction workshop, I was asked to speak to you on the topic of interlinkages and interdependence between Parliament and the judiciary. The appropriate starting point is to appreciate that Parliament and judiciary are two important pillars Of our democratic and constitutional system. Under the Constitution, the two institutions enjoy relative autonomy and independence in their respective spheres of activity. Despite this emphasis on the separation of powers, the Constitution in its architecture and design demands that state institutions embrace a dynamic relationship so as to work to meet and realize the hopes and aspirations of the people. It is important to point out the reality that our two institutions can best discharge their mandates only with mutual deference for their powers and functions. Otherwise, there is every risk that they will perpetually wage war against each other, therefore negating the constitutional promise of governance as joint enterprise by the three arms of government. The pursuit of this constitutional promise of governance as a joint enterprise requires institutional comity. The ideal of institutional comity can only be
Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja zinazokujia kutoka katika hoteli ya Safari Park ambapo lile kongamano la mafunzo kwa bunge lingali linaendelea. Aliyekuwa akizungumza hapo ni wakili Elisha Zebedi Ongoya ambaye ametwikwa jukumu la kuweza kuelimisha jinsi wabunge watakuwa wakiweza kufuata ule utaratibu tu wa kuweza kutengeneza sheria pale bungeni na haswa ule uhusiano kati ya idara ya mahakama na pia ile bunge la kitaifa. Tusonge kwenye taarifa nyingine ambapo waliokuwa wakigombea viti vya uwakilishi wadi na kupoteza katika kaunti ya Murang'a wamepata ufadhili kutoka kwa shirika moja la uhisani kaunti hiyo kama kiinua mgongo kutokana na fedha na wakati waliotumia wakati wa kampeni. Kwa sasa viongozi hawa wanahitaji msaada wa juu, shirika hilo likisemekana kutoa mchango mkubwa kwao. Wakipokea ufadhili huo, wametoa shukrani kwa shirika husika, huku wakisema kuwa watajaribu tena kwenye uchaguzi ujao, kwani kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi.
Tulikuwa tunasaidiana na tulikuwa tunaleta pamoja wale ambao tulikuwa tunawania hii kiti nao, ndio tuwalete pamoja, tuwasaidie kujiinua tena na kurudi tena, standing up again with their own feet. Na tumewasupport na kuku, tumewasupport na ng'ombe, ndio waweze kurudi kwa miguu yao tena.
At least tunaona wengine wenye walitushida wanatuletea mambo mazuri, kama hivyo tumeletewa hiyo project na najua tutaifanya na itatusaidia kupita hapo mbele. Then pia naweza penda sana kushukuru Kamau Adutu kwa sababu ameamua kunisaidia na akanipatia kitu yenye itaniwezesha kujenga nyumba, na niko na check hapa ya 200,000, na hiyo najua itanisaidia kujenga nyumba yenye sasa nitatoka nyumba ya kukodi na niingie kwangu sasa.
And the power to continue in the same same spirit till mpaka hiyo kinyang'anyiro ingine. But as for now we support the initiative na najua itaendelea in the other counties, na hata wenye walikuwa wamesimama hawakufikisha kura, naweza waambia wajipatie nguvu. For those, I know so many people used resources na wakapoteza mpaka marafiki, familia, lakini ningetaka kuahidi there is life after politics and we are saying it is now water under the
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka katika kaunti ya Murang'a ndio inatupeleka kwenye mapumziko yetu ya kwanza hapa ndani ya taarifa za Kirk Adhuhuri, lakini usibanduke uliko, nitakuwa nikirejea kukujuza mengi zaidi yanayojiri, haswa ile hafla ya mazishi kuweza kumwaga Malkia Elizabeth wa pili.
Are you looking to grow your business? Kirk TV offers you a variety of advertising opportunities to suit your budget. Advertise with us today and reach your potential customers countrywide. For more information, email us on sales@kirktv.org or call 011 00 90 647.
We welcome your feedback on our programming. For questions or comments, kindly get in touch with us via email info@kirktv.org, SMS 0111 22 0044, or call us on 0794 588 054.
Tonight on Rays of Hope.
God's grace is always sufficient.
The house, we were only happy when it was sunny because the house was, the mabati zilikuwa zimetoboka kabisa, huku kando ilikuwa imeraruka, like literally. I delayed joining school because my mom could not afford school fees.
Remember that God has a plan for you.
My mom is my hero. She might not be learned, she might not be.
Join me tonight on Rays of Hope on Kirk TV, 8 to 9 p.m. as we listen to the inspiring story of Ida Munzatsi.
Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi ndani ya Kirk Adhuhuri. Tusonge mbele ambapo ikizingatiwa kuwa plastiki ni mojawapo kwa vyanzo vikuu vya uchafuzi wa mazingira, sasa wakazi katika eneo la Pwani pamoja na mashirika mbalimbali wamejitokeza na kutafuta mbinu za kutumia tena plastiki ili kujiepusha na utupaji wa ovyo ovyo wa vifaa hivyo. Haya yanajiri wakati ambapo ulimwengu pamoja na taifa la Kenya linafanya kila mbinu kutafuta suluhu la mabadiliko ya tabia nchi.
As you can see just right behind me, Bangladesh is not very clean as we would want it to be. And globally it is said that if we will continue littering like this, we'll have more plastics in the sea than fish in the sea. So we've actually come together to jointly, together with Plastic Rafiki, to set up a recycling plant for plastics in the heart of Bangladesh. The plastic project is intending to directly employ more than 6 young people from this community, but also indirectly employ other people as waste pickers who will actually support this process of ensuring that we have a cleaner world as we move to the next year.
We currently have 12 workshops all over the country focusing on recycling just taka-taka plastic from the street and turning it into useful products that can be used in your home, as decoration, all over the country.
Na kwingineko ni kwamba wakazi wa mji wa Ilbisil, kaunti ya Kajiado, wanalalamikia bei ya juu ya mafuta. Eneo hilo likikumbwa na uhaba wa mafuta, wamiliki wa magari na waendesha bodaboda wanalazimika kununua lita ya petroli kwa shilingi 250.
Wakazi hao ambao wamelazimika kufunga foleni ndefu ili kununua mafuta sasa wanaitaka serikali ya William Ruto kuangazia suala la bei ya mafuta iliyopanda kwa angalau shilingi 20 kote nchini baada ya kuondolewa kwa ruzuku iliyokuwa hapo awali.
Mafuta saizi ni 250 na kuna hii petroli moja peke yake, hizo zingine zimeisha kabisa, na unaona hii jam na hao watu wanategemea tupeleke porini, inabidi walale wote huko kwa sababu hakuna mafuta. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu, especially huyu Hustler mwenzetu ambaye tumemchagua ashughulikie hii mambo.
Tuko na shida mingi leo diesel ya mafuta, mafuta imepanda zaidi, inabidi tulale diesel na hatujui mahali ya kulala, hakuna pikipiki inaenda, hakuna magari inaenda. Kwa hivyo tunaomba mheshimiwa wetu Ruto ambaye tumemchagua juzi, tafadhali utuangalilie. Nawaambia viongozi wetu wote atuangalie, mambo ni ngumu, kiangazi ni mbaya, tunahangaika, tunataka kubeba maunga ya ng'ombe, hatuna uwezo, pesa hakuna. Jana mafuta imepanda.
Jamii ya Wamasai wanaoishi mpakani mwa Narok wameandamana wakitaka kurejeshewa kipande cha ardhi wanaodai ilinyakuliwa kutoka kwao. Wakazi hao wa ranchi ya Kidong waliandamana na kung'oa ua linalozunguka kipande hicho cha ardhi ya ekari 75,000. Jamii hiyo inadai kuwa familia 3,500 ziliachwa bila makazi baada ya kufukuzwa kutoka kwa makazi yao wakati wa unyakuzi. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kutatua mzozo huo na kuwarejeshea kipande chao cha ardhi.
Kuna watu ambaye imeishi hapa Kidong saa hii ni mafamilia 33,000 na bado unaishi mpaka saa hii, na tumeamua miaka 20 tukipikana hapa, afadhali wakati wa serikali ya Kibaki. Wakati huu tumelia miaka 10 aliyopita, lakini kutoka saa hii tuna imani baba yetu, rais yetu ya Hustler, Mheshimiwa Ruto, tunasema okoa watu wako hapa.
Na kuna watu enye wamekuja kututatiza hapa, wamekuja kutuletea waskari wabaya, kunyanyasa watu wetu, kushika wamama, kushika wa vijana, kushika wasee, hata anaiba ng'ombe yetu. Tumekataa na tumekataa. Tunaambia serikali yetu ya Hustler Nation, sisi ni Hustler. Tunaambia Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, utuokoe sisi katika hii shamba la Kidong, kwa sababu hii shamba ni letu na hii shamba ni ya babu zetu na hii shamba ni yetu hata kwa Mungu mbinguni.
Wale cartels ambao wewe mwenyewe umekataa, wao ndio wako hapa na pia sisi tumekataa. Tunaomba utimize yale maneno umesema.
But we just want to demonstrate to the world that this land belongs to us.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka kaunti ya Narok, tusanzuke sasa hadi viwanjani ambapo katika ligi kuu nchini Uingereza EPL, klabu ya Arsenal ilipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Brentford katika uwanja wa michezo wa Gtech Community. Beki wa Arsenal William Saliba alifunga bao la kwanza katika dakika ya 16 iliyowapa uongozi The Gunners. Mshambuliaji Gabriel Jesus na Fabio Vieira waliongeza mabao mengine mawili mtawalia na kuhakikishia klabu hiyo ushindi ambao tayari umewarejesha katika uongozi wa ligi kuu ya EPL. Everton upande mwingine waliwabwaga West Ham United kwa bao 1-0 katika uwanja wa Goodison Park. Mchezaji Neal Maupay alimaliza ukame wake wa mabao katika klabu hiyo kwa kufunga bao lake la kwanza kwenye dakika ya 53 iliyowapa ushindi Everton. West Ham nao wakisalia katika nafasi ya kushushwa daraja ambayo ni nafasi ya 18 baada ya kupoteza mechi hiyo. Arsenal kwa sasa inaongoza jedwali la ligi kuu ya EPL kwa alama 18 mbele ya mabingwa watetezi Manchester City walioko na alama 17.
Na kutoka nchini Uingereza tuelekea Uhispania ambapo Real Madrid walinyakua ushindi wao mabao 2-1 katika mechi kali ya debi dhidi ya klabu ya Atletico Madrid. Rodrigo Silva alinyakua bao la kwanza katika dakika ya 18, naye Federico Valverde akulifunga bao la pili mnamo dakika ya 36. Atletico Madrid hata hivyo walijikakamua na kufunga bao moja katika dakika ya 83 kupitia beki Mario Hermoso. Real Madrid wanaongoza katika ligi hiyo kwa kushinda mechi zote 6 dhidi ya 6. Na mtazamaji, hapo ndipo natia nanga katika habari za spoti, lakini nikurejeshe kwa taarifa awali ambapo sasa kulingana na jinsi mambo yanavyoendelea ni kwamba ule utaratibu wa kifalme sasa hivi unazingatiwa nchini Uingereza, ambapo Malkia Elizabeth wa pili angali anafanyiwa yale matambiko ya kifalme kabla ya kuweza kupumzishwa. Kumbuka kwamba hizo utakuwa ukipokea picha za moja kwa moja kutoka nchini Uingereza ambapo shughuli nzima ingali inaendelea, ambapo anatarajiwa kupumzishwa baadaye adhuhuri ya leo, ambapo saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki hafla kuu itakuwa ikianza kirasmi, kwamba yale mahubiri yatakuwa yakifanya katika eneo la Westminster, ambapo ndipo shughuli nzima itakuwa ikiendeshwa. Mtazamaji, picha za moja kwa moja kutoka nchini Uingereza ambapo Malkia Elizabeth wa pili anatarajiwa kupumzishwa hii leo. Viongozi na marais wa mataifa zaidi ya 200 wakiweza kuhudhuria hafla hiyo, ikiwemo Rais William Ruto ambaye ndiye anafanya ziara yake ya kwanza ugenini tangu alipoapishwa wiki jana. Na yote hayo tutakuwa tukiweza kukujuza baadaye kwenye taarifa zetu, lakini picha hizo ni za moja kwa moja kutoka nchini Uingereza ambapo Malkia Elizabeth wa pili angali anafanyiwa yale matambiko tu ya kifalme kabla ya kupumzishwa kwa mwili wake ukiweza kuzungushwa kilomita kadhaa kabla ya kufikishwa katika kanisa ambalo atafanyiwa maombi huko Westminster, na kisha baadaye ataweza kupumzishwa katika eneo lililotengwa la kifalme ambapo pia dadake na mamake waliweza kupumzishwa hapo awali. Hebu tupate kusikia sasa hivi ni kipi hicho kinaendelea katika gwaride hilo la kifalme.
Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katika ile gwaride nchini Uingereza, ambapo ni ishara tosha sasa huenda ratiba ikaanza rasmi kuweza kumpumzisha yule Malkia Elizabeth wa Pili. Tutakuwa tukiweza kufuatilia kwa karibu ni yepi ambayo yanajiri kutoka nchini Uingereza na kukujuza katika taarifa zetu za hapo baadaye ndani ya Kirk Machweo. Ila kwa sasa na kuaga, sina la ziada. Dakika 3 hivi zimeweza kukatika baada ya saa 7, hivyo basi sina la ziada na kuaga ndani ya Kirk Adhuhuri, ila tupatane saa 12:30 kukuletea mengi zaidi ndani ya Kirk Machweo.